Mtazamaji, karibu sana kwenye tafakari hii ya leo, na tafakari ya leo inatoka kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 11 kuanzia mstari ule wa 9. Injili ya Luka sura ile ya 11 kuanzia mstari ule wa 9, kuna maneno haya: nami nawaambieni, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, na yeye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wanaomuomba? Unaweza kuona ni jinsi gani Bwana Yesu hapa anaongea maneno ambayo yamewachanganya watu wengi sana katika ulimwengu huu wa imani. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Sasa ukiangalia wewe mwenyewe binafsi, kuna mambo mengi sana umeyaomba. Mengine ni mazuri tu, unataka kuacha uzinzi, lakini unajikuta bado unaendelea na uzinzi. Inakuwaje hapo Mungu ameshindwa kukusaidia wakati amesema omba na wewe utapata? Sasa napenda kuambia ndugu yangu mpendwa, katika ulimwengu huu mtoto atalazimishwa aende shule asubuhi, hataki, ataamshwa, ataenda shule, lakini kazi anayoisomea haijui siku hiyo, atakuja kuijua mwishoni. Ameisomea kazi na kazi anaweza akapata wasipate, japokuwa amehangaika kusoma. Lakini kwa Mungu haiko hivyo. Anachosema kwamba ombeni nanyi mtapewa, ni kweli tutapewa, lakini tukifuata taratibu ambazo Mungu ametupa. Na Bwana Yesu hapa anaonyesha kwamba ili uweze kupewa itakuwa rahisi sana kupewa unachokiomba iwapo ulianza na kuomba Roho Mtakatifu. Haleluya. Iwapo ulianza kuomba Mungu akujaze Roho Mtakatifu na ukawa na uhakika kwamba umejazwa Roho Mtakatifu, hapo ndipo itakuwa rahisi kuomba na ukapokea, kwa sababu umekuwa connected. Kama vile umeme umekuwa connected na Mungu moja kwa moja, umeunganishwa kwa TANESCO, lazima umeme utatokea. Tukibonyeza hivi umeme umewaka, umeunganishwa. Sasa huyu Roho Mtakatifu ndiye anayekuunganisha na Mungu aliyeumba vitu vyote mbinguni na hapa duniani. Sasa ni hivi, Yesu anasema kwamba je, haitazidi sana Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Kwa nini Roho Mtakatifu ni wa muhimu? Yesu anakazia hapa kwamba unaomba nyumba, unaomba gari, unaomba mume, unaomba mke. Kwa nini Yesu hapa anakazia Roho Mtakatifu? Tuangalie Warumi sura ile ya 8. Tuangalie Warumi sura ile ya 8 uweze kuona kwa nini Yesu anakazia hapo. Warumi sura ile ya 8. Warumi sura ile ya 8 tuweze kuangalia hapo kwa nini Bwana Yesu anatuambia kwamba Roho Mtakatifu ndio kitu kilicho bora sana. Warumi sura ile ya 8. Chafika hapa. Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 12 mpaka wa 14. Anasema hivi: basi kama ni hivyo ndugu zangu, sisi tu wadeni, sio kwa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mnataka kufa, bali mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Na unasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Alafu Yesu anasema kwamba ni baba gani mtoto wake akimuomba samaki atampa nge amng'ate? Atampa nyoka amng'ate? Akiomba mkate atampa jiwe? Nani baba gani huyo? Anasema kama nyinyi mlio waovu, ukipenda mtoto wako apate kitu kizuri, unafikia Mungu yukoje? Sasa ili uweze kuwa mwana wa Mungu lazima uongozwe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Una uhakika kama unaongozwa na Roho Mtakatifu? Una uhakika kama unaye Roho Mtakatifu? Kwa hiyo Yesu anasema kwamba Mungu atakupa Roho Mtakatifu ukiomba ili akuongoze kwenye yale mazuri ambayo Mungu amekupangia, kwenye yale mazuri ambayo Mungu ameyaahidi.
Bila Roho Mtakatifu huwezi. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, ni muhimu kuanzia leo uanze kwa bidii sana kumwomba Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Nazungumza kama shahidi. Ukijazwa Roho Mtakatifu utaona vitu vya ajabu sana, furaha ambayo hata kama watu wanakutukana wewe unaona raha, unakuwa una amani ya ajabu sana. Sasa basi, ili Roho Mtakatifu aje ndani yako, lazima upe kipaumbele, utoe kipaumbele kwenye neno la Mungu. Yohana 6:60 hadi 63. Injili ya Yohana sura ile ya 6 mstari ule wa 60 hadi wa 63. Sikiliza haya. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu sana, ni nani awezaye kulishika? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hilo linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuweko kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena na uzima. Sasa maneno hayo niliyowaambia ni roho tena na uzima. Ukiamini maneno ya Yesu Kristo, ukamfuata Yesu Kristo, ukatafakari neno la Kristo, ukakariri mistari ya Kristo, ukaiweka ndani ya moyo wako. Mithali 16:20 nasema yeye anayetafakari neno la Mungu ndiye atakayebarikiwa. Haleluya! Kwa sababu Roho wa Mungu atamuongoza. Wale wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Nyinyi kama nyinyi wana wenu mnawapatia vitu vizuri, mnafikia Mungu ni bahili. Jamani, tumuombe Mungu atujaze Roho Mtakatifu, tusio watu wa kunung'unika na kulalamika na kulaumiana. Mungu anaweza yote, anajua yote na yuko pamoja na wewe kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ubarikiwe.